Wakati wa kukabidhi ukumbi uliojengwa na familia ya Patel kwa shule ya msingi ya Mankus Patel iliyoko Solai, mkurugenzi wa Solai Peri Patel amesema miundo mibovu na ukosefu wa vifaa katika shule za vijijini ni jambo ambalo limechangia pakubwa kwa watu wasiojua kusoma na kuandika, huku ikidunisha viwango vya maisha.
We can better, in our small way, the educational part in this area and this society. I'm very, very grateful for the support of the government. We have donated this auditorium today. The auditorium is a basic building that has got a stage, as I had promised, and that'll aid the school to be able to use that as a facility to lease out, rent out, to get some income for further sustainability. Today also we decided that we'd like to donate a kitchen. He's going to start this work, and once we finish this, I've got ideas for other schools in the area. So a lot is to be done. We just started. This is the first step, one of many. So God give us strength, courage, wisdom, and energy to be able to continue this work. Thank you.
Wameahidi kwamba walipokuwa wanafungua ofisi ambayo iko nyuma yetu watajenga auditorium, na hii siku ya leo wamekuja wamefanya hivyo in less than a year, wameimaliza na wamekuwa watu wa maana sana katika community yetu ya Solai. Tunawashukuru pia kwa sababu kwa mwaka huu na last year wamepata kusomesha watoto kutoka maeneo haya 101, 101 of them full paid school fees na sponsorship, na imekuwa ni kitu ya maana sana. Tunaomba kwamba pia wahisani wengine in other places of the country, I think they should follow suit, wafanye vile familia Patel inafanya, kujenga mashule, kutengeneza mabarabara, kusaidia watu na maji.
Na mtazamaji, baada